This is special for you.
Mfahamu Eliud Kipchoge mwenye mbio kuliko mtu yeyote duniani. Kama uamini hiyo, basi tupia komenti yako hapo na umtagi huyo mtu mwenye mbio mwingine kama si Eliud Kipchoge tu. Ikumbukwe Eliud Kipchoge inasemekana ndio Mkenya aliye na mbio za ajabu kuliko mtu yoyote duniani. Inasemekana hivyo kutokana na rekodi yake ya masaa 2 na dakika 1 na sekunde 39 kuwekwa na kutokuvunjwa na mtu yoyote katika historia ya mbio. Hivyo mpaka yeye mwenyewe kuamua kurudi kutaka kukimbia na kuivunja rekodi hiyo aliyoiweka yeye mwenyewe. Unadhani kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuiweka rekodi hiyo na kuja kuivunja mwenyewe? Wapo wanaofanya michezo mingine, lakini si kwenye mbio. Kwenye mbio tangu mwaka 2016 ambapo alikimbia hizo Olympic Marathon haijawahi kuvunjwa na mtu mwingine. So that's why tunasema kwamba Eliud Kipchoge ni mtu ama Mkenya mwenye mbio kuliko Mkenya mwingine. Eliud Kipchoge alizaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 1984 akiwa na umri wa miaka 34 huko Kapsisinywa katika wilaya ya Nandi. Urefu wa Eliud Kipchoge ni mita 1.67 sawa na futi 5, ambapo uzito wake ni sawasawa na kilogramu 57. Kwa wale wote wanaohitaji kufanikiwa katika mbio, au sio, wanatakiwa kupungua weight, si unakuwa na kilo nyingi ambazo hazina manufaa katika maisha yako sana, zinakuletea uchovu na magonjwa mengine mengine. Eliud Kipchoge ambaye yeye yuko under coach anayejulikana kwa jina la Patrick Sang, na hivi sasa dunia nzima inamsachi Eliud Kipchoge ambaye alifanya maisha yake kuwa mazuri kupitia mbio. Nawe jitume mtu wangu, unaweza ukakimbia na wewe ukafanikiwa. Eliud Kipchoge ana page nyingi sana, ukiingia katika ukurasa wa Instagram, Facebook kuna Eliud Kipchoge na zote ziko verified. Ni mtu aliyefanikiwa kupitia mbio tu, hakuna masuala ya kusomea sijui nini, kasomea hiki. You be creative, au sio? Use your knowledge, use your experience kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni tofauti. Watu wengi wanakimbia of course, but nini unatakiwa kufanya? Creativity aliyoitumia huyu ni kuweka rekodi, alafu anataka kuvunja rekodi yake. Hiyo ni creativity ambayo haijafanywa na mtu yoyote. Nani kaweka rekodi? Miaka ya nyuma huko 1967 huko ndio watu waliweka rekodi zao zilizokaa mpaka miaka ya kadhaa hapo, ambapo Eliud akaja kuweka ya kwake na anavunja tena, kwa sababu hakuna mwingine ametokea kama Eliud Kipchoge. Ikumbukwe Eliud Kipchoge ana watoto watatu, anaishi huko Eldoret nchini Kenya. Sina mengi, Special for You TV ninakushukuru. Subscribe, tupia comment yako hapo chini pia kwa kile ambacho umekisikia na kukitazama hapa kwa huyu jamaa anayejulikana kwa jina la Eliud Kipchoge. Ebana, jamaa namkubali sana. Kama naona mkubali, tupia comment yako hapo chini na umuishi well Eliud Kipchoge.